Kiss Minah, karibu sana ese.
Asante.
Hongera, umependeza.
Asante.
Sema kaida yangu kupendeza.
Ina uzuri unachangia.
Unachangia. Lakini pia happy birthday, au sio eh?
Thank you.
Kuzaliwa mwisho mwaka wako unajisikiaje? Yaani kwamba hiyo nafasi ya kuzaliwa watu kwamba mwaka ndio unaisha na ndio unazaliwa pale. Waga kwako waga ilikuwa inakupa vibe gani?
Kwanza huwaga nafurahi kwa sababu ni siku ambayo haisahauliki.
Mm. Mm.
Yaani mtu akishaona tu tarehe 31 mwisho wa mwaka, ni birthday ya mtu fulani, maana ni tukio ambalo halisahauliki.
Mm.
Lakini pia huwaga inaleta bored.
Mm.
Sababu unakuta asilimia kubwa watu wengi wanataka wawe na familia zao kwa ajili ya kupokea mwaka mpya, wengine wanakuwa kwenye sehemu za ibada.
Mm. Mm.
Lakini wale wanaokuja kushow love pia na appreciate kwa sababu wanaacha kuona mwaka na familia zao, wanakuja kuona mwaka na mimi. Kwa hiyo pia ni jambo kubwa sana.
Mhm.
Nafurahi sana. Yeah.
Mhm.
Unazingatia nini kwenye mavazi? Always unapendeza, yani unapoa, yani mtu akikuona hivi. Unazingatiaga nini?
Color, rangi, yani mimi mtu rangi yangu rangi gani, napendeza nguo za aina gani, mwili wangu uko vipi. Yeah, sana sana ni hicho.
Na waga upo comfortable kwenye mavazi ya aina gani kuvaa?
Kama unavyoniona, yani mimi napenda sana kuvaa.
Ile ki star look, yani ile ki star kwamba kuna mtu
Nijiachie. Yes, nijiachie kwa sababu nikivaa nguo ndefu sionagi. Lakini sehemu yake navaa.
sio Mhm.
Ila asilimia kubwa napenda kuvaa nionekane, yani nimevaa nimependeza.
Yeah.
Yeah.
Mm. Yeah.
Ah, nimevielewa hivyo viatu. No, fanya namna tuone hivyo viatu.
Mm, sawa.
Ah, okay, sawa. Vinaonekana vizuri hapa.
Wewe tu.
Hey, viatu fulani hivi noma sana. Shilingi ngapi?
Inabidi upate hivyo bwana wetu.
Hey, sio bei sana. Nilinunua tu 110,000.
Mm.
Shilingi ngapi?
110,000.
110,000.
Yeah.
Hiyo inaitwa Velvet.
Noma sana.
Noma sana. Hongera sana. Mimi actually nimekuwa seme tumekuwa tunakutana kwenye TV micharazo kule, unajua zile mpaka huku kwao, nimekuona kuna namna ambavyo kwa kipindi kifupi nimekuona the ambavyo unakuwa kwa sababu michongo ambayo unaifanya.
Yeah.
Hongera pia kwa biashara yako inaendelea bado ile ya Kiss Popcorn, si ndio eh?
Okay, stop kani ili stop kidogo, lakini tulikuwa tunajiweka sawa, ila soon inarudi vizuri.
Mhm. Mm. Yeah, pia lakini pia nikaona pia una movie zako zipo kwenye YouTube channel yako ile.
Yeah.
Nataka kujua wewe motisha ya michongo kama hapo unaipata wapi? Yaani kwamba mpaka unakaa unasema da nianzishe hiki, nianzishe hiki. Wakati ukiangalia kuna wasanii wengine wa kike labda ambao wapo hapa town hapa kwamba wao tu wametulia kwamba da mimi bwana muziki nimeacha, hamna kitu kingine. Lakini wewe unajaribu kutumia platform ambayo wewe unayo kwamba wewe ni mwanamuziki lakini hivi na hivi na hivi yaani hiyo vibe, yaani mzuko motisha unaipata wapi hapo kwenye mchongo kama hiyo?
Okay, kwanza kitu ambacho kinanifanya nichangamke, yani kwa sababu ukiangalia pia na umri nilionao bado young, lakini naenda nakua.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kadri ninavyozidi kwenda nakua, inabidi niwe na vitu ambavyo vinaweza vikanisupport kwenye maisha yangu.
Mm.
Yep. Kwa hiyo inabidi ni akili ichangamke.
Mhm.
Nijue naishije, nafanyaje, na move vipi kwenye kazi zangu za sanaa. Yaani usitegemee tu kitu kimoja, usitegemee mtu eti namtegemea mtu, no.
Mm.
Kwa hiyo yani cha kwanza ni mimi mwenyewe napenda kuchangamka, sipendi kukaa yani eti kisa mimi msanii.
Mm. Wewe kwenye kutegemea mtu ushawahi kufikiria kuna point ambapo labda ulikuwa unamtegemea mtu labda shemeji nini kwamba bwana
Hapana.
hujawahi? Mimi nawe.
Kweli sijawahi. Yaani hiyo tu, yani kwa ajili tu ya kwamba wewe ni mwanaume wangu, uta play part yako basi, lakini kusema eti 100% kwamba wewe ndio kila kitu, hiyo inaboa.
Mm.
Ni ngumu.
Inaboa sana.
Inaboa nini?
Kwa sababu unamchosha, unajua eh?
Mm.
Yaani kila mimi binafsi siwezi
Kwa wewe unavyojua wajibu wa boyfriend ni upi kwenye mahusiano?
kutekea kumwangalia girlfriend wake. Yaani mahusiano kiufupi sio tu wajibu wa boyfriend. Yaani wote inabidi muangaliane. Unaelewa?
Mm.
Yaani sio kwamba kisa huyu ni mwanaume ukamtegemea huyo huyo tu. Na wewe tafuta chochote. Sasa mimi nimelala tu huko nenda kupambana, siku umekosa ndio tunalala njaa.
Yeah. Inakuwa ngumu.
Hamna.
Mm.
Mwambie mama Koko.
Kwa tena. Sasa ulivyokuja kuna swali tulikuwa tumeliweka hapo kwa watazamaji, lakini pia unaweza kuchangia kwamba wewe kwako unaona ni sawa kuexpose mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii, yani kwamba uko na shemeji kwamba kwanza sasa yeye bwana huyu ndo baby wangu nini nini nini, yani kumweka mahusiano yako wazi kwenye mitandao ya kijamii kwako unaona iko sawa hiyo, yani kwenye upande wako kwa experience yako yapo sasa.
Okay. Experience yangu iko hivi, mimi ninaweza, lakini je, huyo mtu nipo naye vipi?
Mhm. Mm.
Sio la kuposti leo, kesho tushapigana mibuti.
Mm.
Yaani najua kabisa huyu ni mtu wangu, nitamove naye muda mrefu.
Mm.
Nitakuweka wazi. Kwa nini nisikuweke wazi?
Mhm.
Wakiniibia huko. Bora Mtu anajua kabisa huyu mtu wake fulani, lakini kuta iba nisijue.
Yeah.
Lakini hata unajifanya msiri.
Okay, na relation status yako sasa hivi inasomaje wewe? Single au na mingo?
Siwezi kuwa single. Naweza kuwa single.
Of course, mali safi inakuwaje single hivi?
Unaweza kuwa single. Ah, haiwezekani.
Nitakuwa nimemkosea Mungu sana. Sipo single jamani.
Yeah, for sure. Mtu wako ambaye uko naye anakusupport kwa kiasi gani kwenye sanaa yako kiujumla? Harakati zako zote ambazo umekuwa ukizifanya.
Yaani hata sijui nielewekaje. Yaani ananisupport mpaka mwenyewe naona sasa hii nimezidi.
It is too much. Yeah.
Yeah, kwa sababu yani nikimwambia hiki kwa vipi? Kwa inakuwaje? Sio nini? Yaani hivyo. Na hapendi pia kuona kama nimefeli, afu nikaa najisikia vibaya. Lazima yani atatafuta njia nikae katika leni.
Okay, sawa.
Yes.
Yeah.
Okay, sawa. At the time nakumbuka kama miaka miwili nyuma mitatu ulikuwa most of the time ulikuwa uko una role na kila V50 na vitu vingine, si unajua. V ni kati ya maproducer ambao kwa Dodoma ambao wameshaenda, ni kwamba ukiongelea maproducer ambao wanaokuja vizuri kwa daa sasa hivi V pia yupo. Kesi ambao watu wengi ambao wanaisema hata akiwemo hadi Roy Dancer aliniambia ni kwamba sasa hivi kwamba amewasahau, yani kwamba sasa hivi hata watu wakifika town pale kama anawakata fulani hivi.
Anafungia vioo.
Hiyo iko bado anakusupport yani kwenye upande labda wa kazi na vitu vingine.
Vi bwana, kwenye upande wake mimi ndo nilimwangusha. Mimi nisiwe mnafiki kwa sababu alikuwa kashaandaa tufanye project, kaandaa beat, amenitumia, ananipigia simu. Alivyotoka tu Dar kuna kipindi alikuja Dodoma.
Yeah.
Sasa nilikuwa niko busy na mambo mengi kichwani. Kwa hiyo sasa nikaa nikienda studio nimechoka, siwezi kufanya kitu chochote. Naambia tutafanya kesho mapema. Sasa muda ambao mimi nakuwa nina free, yeye kalala. Kwa hiyo tukawa tunapishana mpaka mwisho siku akawa amesafiri. Lakini ana support bado, tunasapotiana hivyo.
Okay.
Siwezi kusema support kwa sababu sijaachia kazi yoyote mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo lakini bado tunasapotiana hivyo, tunapiga story nini hivyo, yes.
Oh yeah.
Ila nilimpromise nitaenda Dar kwa ajili ya kufanya naye kitu.
No, sawa.
Hiyo itakuwa lini hiyo?
Siku zozote tukate hapo mwezi wa pili hivyo ngapi? Yeah.
Oh yeah, sawa.
Mimi kitu ambacho napenda kujua kutoka kwako kingine au sio eh? Kuhusiana na ni kama ile ni series ama ni nini ile? Ina kama episode kama 5 6 nimeona.
Mabukwe.
Maboko.
Mabukwe inaitwa.
Ya Mabuku. Mimi nilikuwa sijapata nafasi kutoka na mimi na kuiongelea ama kuinanilizia. Itakuwa na mwendelezo ama pale ndo zimeisha pale pale?
I say, yani ile series kwanza tulikuwa tumetoa short film. Kutokana na tulivyoishia, ina maana tukasema itaendelea, ikabidi tuendelee. Ila mimi nataka kuambia kuna kitu kinakuja ambayo itakuwa season 2.
Aha.
Kwa hiyo hatutoenda mfumo kama ule, unajua utakuwa mfumo tofauti, lakini itakuwa hiyo hiyo Mabuku, lakini season 2, ila watu wajiandae tu.
Hii Mabuku maana yake nini?
Nimeongea jamani, sijaruhusiwa kuongea hichi kitu lakini nimeongea.
Ah, hamna shida.
Management haijaruhusu kabisa.
Haijaruhusu kabisa.
Mabuku maana yake nini?
Mabuku bwana nilimti.
Ah.
Nilimti fulani hivi yani Wagogo wanaelewa. Yeah.
Mabukwe. Makoko unajua mabukwe?
Hujui maana Mabukwe? Zile location ni wapi ambako mmeshutia ile?
Kuna kijiji kimoja huko Chimbo huko inaitwa nani, Zejele.
Ah, Zejele. Kipo Chemba. Chemba bai. Ni bai.
Bahi.
Hey, mambo ya bai. Oh, Zejele naisikia ila sijafika huko.
Kuzuri sana kule.
Mlihamia huko?
Ya tulikaa almost 2 weeks.
Watu ujue nimeuliza hivi kwa sababu watu wamekuwa wakiogopa sana kiukweli. Kufanya series, of course tunajua kwamba ni investment kubwa sana, yani lazima uwekeze pesa ya kutosha. Likishafika swala la kuhamia kambi huko mkakae huko ili mfanye kazi, hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanaogopa sana kiukweli.
Wanashindwa.
Inawezekana ni kwa sababu ya pesa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Noah mwenyewe ni shahidi. Noah ana series yake pia, Nyayo za Damu.
Ambao
Masuala ya kambi hataki kusikia kabisa masuala ya kambi. I don't know, labda masuala ya pesa na vitu kama hivyo. Nyinyi mlikuwa mmejipanga kiasi gani mpaka kuhamia huko na kuhakikisha mnazifanya kazi zenu huko huko?
Kaise, sitaki kuwatisha watu lakini ni moto kwa sababu tulikuwa watu kama 10 na hivi. Bado kule kule kijijini kuna watu tuliwakuta kule, lakini ilibidi na wenyewe waje wakae kambi kwa sababu ya organize ile kwamba tunaenda location saa ngapi, wote tupo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa na budget ni kubwa, nauli watu wale, yani zile emergency nini hivyo. Na tulikaa wiki mbili, tulihama vijiji cha kwanza tukahamia kijiji kingine kuendeleza movie. Yaani ni hela nyingi tu, mtu akitaka ajiandae kwa kweli. Ili usimboe mtu, unamwacha anaacha mambo yake, anakuja kukusupport, Hata kama kuna kidogo unampa, lakini huwezi kumlipa kiasi kwamba ambacho angekuwa anatafuta.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo inabidi utake care kwenye masuala ya kula, masuala yale emergency ile pale, yani sio kuna boa hizo, yani hivyo sio eti njaa chakula hamna, yani yeah.
Oh yeah.
No.
Unapambana vipi? Unakabiliana vipi? Wewe ni mrembo of course. Tunafahamu watu ambao wanakuzunguka kwa maana ya wale ambao wanafanya kazi na wewe na wengine hata wanaokuona na vitu kama hivyo. Inawezekana karibia kila mtu anataka kurusha ndoano, yani kila mtu anakuhitaji na vitu kama hivyo.
Kurusha ndoa na usio.
Wewe unapangwaje mishale kama hii?
Kujielewa tu. Unajielewa tu kwamba mimi nataka kitu gani, mimi niko sehemu gani, mimi niko hivi, mimi sitaki hivi. Basi anapokuja unampokea, utakachomwambia, kama hatakuelewa unaachana naye. Unamlamba block basi. Asikusumbue.
Block na hapo hapo pia. Kwa mfano ikijitokeza mtu hivyo anakuhitaji kimahusiano na vitu kama hivyo, umemkataa, lakini yupo kwenye cycle ya watu ambao wanafanya nao kazi. Nataka kujua mwendelezo wake unakuwaje kwenye masuala ya kazi.
Sema sasa nikwambie kitu nani? Mimi uzuri niko hivi. Mimi inapokuja masuala ya kazi tufanye kazi. Ukiniletea mapenzi, kwa sababu mimi nakuja huko kufanya kazi na wewe, usije kinyonge. Umeniambia labda na nimekwambia nataka kufanya kazi na wewe. Unanipa labda hii kazi inabidi ufanye hivi na hivi na hivi, au tunaingia nanili hapo makubaliano nikulipe. Sasa ukileta mapenzi na kwa tamaa zako. Kama hutaki napita na hela yangu hivi au nini hivi, naenda kutafuta mtu mwingine ambaye yuko serious.
For sure.
Yeah.
Kiss Minah yuko straight.
Ukiwa unayumba yumba.
Kabisa.
Yeah.
Sasa ujue mimi kwa upande wangu huwaga na miss Kiss Minah ule wa bleach ule. Unamkumbuka ule? Ehe.
Hata unaua ni bridge ile.
Ilikuwa bleach ile, ilikuwa bleach fulani hivi, basi siku hizi kaitoa.
Yeah.
Lakini hata hivi pia hamna shida. Insta yako umefuta picha zote ukapost picha mpya ukiwa ndo na muonekano wako mpya. Kwa nini umefanya hivyo mamangu?
Mwaka mpya.
Nimecha na flash.
Nasubiri majibu mimi hapa. Aka. Sina mambo mengi mimi.
Nilifanya hivyo kwanza management waliniambia hivyo kwa sababu tumekaa kimya muda mrefu, kwa vitu vyote vipo vya zamani zamani. Kwa hiyo akasema sasa hivi kuanzia siku ya birthday yako tunaanza kuposti vitu vipya.
Okay.
Yeah, vitu vipya ndio hivyo, kazi nini nini nini, kwa ndio nilivyofanya. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kwa sababu tunaandalia vitu vizuri sana sana.
Yeah.
Kwa maana bleach tu, ile bleach tusitegemee tena.
Yeah. Yaani watu wawe active na Instagram yangu, YouTube, TikTok pia. Kwa wenye namba yangu WhatsApp pia, muda wote.
Sawa sawa. Umekuja na timu kubwa sana hapo wanangu, naona pale. Pale kuna ndo ambao wanakusimamia, si ndio eh?
Yes.
Ah, okay.
Management inaitwaje?
Management. Election.
Lakini hivyo hivyo kama ambavyo tumeona kwenye mabukwe.
Yes. Mabukwe ya ndo brand name yetu.
Yeah, okay. Manake ni nini? Inamaanisha nini?
Yaani kushine yani.
Ah, okay.
Yeah.
Black Shine.
Yaani kupendeza. Yaani sijui yani kitu ambacho yani yeah.
Oh, yeah, kitu kizuri sana.
Hapo pale manager yuko wapi sasa pale?
Wote hao unaona hapa.
Ah, ni manager si ndio?
Yaani bado hatujachagua manager kwamba wewe tujapeana majukumu yale, lakini wote ni timu moja, tunashirikiana hiki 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 hiki.
Kitu ambacho waga unawauza washikaji pale kudili nao ni kitu, kwa sababu wewe ni mwanamke, unajua kufanya kazi na wanawake waga ni changamoto sana. Kitu ambacho unajua kwamba mimi waga nawaangusha wanangu ni hiki hapa, ni kipi ambacho unawaangusha sana?
Sema ukweli.
Labda tu kisilani kisilani labda.
Ah, kumbuka na mind yani ile.
Nakuaga na visilani, yani kitu kidogo tu labda nielewe mimi na doubt labda hicho labda, lakini hajawahi kuniambia. Ila sometimes nikikaaga naona sasa nimechukia kitu gani, hebu ni relax. Yaani mimi mwenyewe naona sasa hapa nimezingua na relax na potezea ehe.
Yeah.
Kwa hiyo naisigi hicho.
Oh, yeah. Picha zako za birthday zilichelewa. Ilikuwaje?
Sasa kuposti sasa hivi.
Alinisumbua ungeniona.
Yaani picha zimechelewa hapo, muda umeshafika, tunataka tuwahi tuposti watu wajue leo ni birthday yetu. Picha zimechelewa kwanza. Kwanza mpiga picha ni nani tumjue?
Sengo, si ndio?
Thank God.
Ni Sengo kaida.
Ilikuwaje akachelewesha?
Sengo ni kaida yake.
Siwezi kumlaumu kwa sababu alipata msiba. Hata alinipiga picha ni kijana wake. Kwa hiyo yeye mwenyewe yeye anataka tu kwa ajili ya kuziedit. Kwa hata ile siku nafanya photoshoot hakuwepo. Alipata msiba. Kwa hiyo yani muda ambao nachati naye hiyo saa 6 imeshafika atume picha. Ananiambia ni hapa nilikuwa nataka nirudi usiku huu imeshindikana. Kwa hiyo inabidi kesho asubuhi. Kwa hiyo ananitumia saa hizi nizirani niziedit nikutumie, nipe masaa mawili. Mpaka saa 8 ananitumia inagoma.
Yeah.
Anasema mtandao unasumbua, mtandao unasumbua. Basi nikamwambia basi relax, utakapokuwa free utazituma muda wote.
Oh yeah.
Yeah.
So ni sehemu gani ambako unaona kama unatisha zaidi kati ya kuimba pamoja na kuigiza? Ni wapi ambako unaona huku mimi nimejipata?
Nimejipata. Napenda kuimba, napenda kuigiza, kucheza pia, japo kipaji kilikuwa cha zamani.
Kudance. Yeah.
Sasa hivi tumekuwa wakubwa.
Yeah, hivyo ukiwa mkubwa ndo hauwezi kudance eh?
Sasa umeshasahau style zile mpaka watu wakubwa.
Okay. Mwili nao kuna namna unakataa nini?
Wewe kwa unagoma kikweli zaidi.
Mwili unakuwa unagoma.
Vyote tu unavyopenda.
Mbona unamkubali wapi zaidi? Acha unafiki.
Tuna.
Acha unafiki. Usiwe mnafiki kati ya kwenye kuimba na
Aha.
Kwenye
kuigiza.
Sasa
kuwa
Muwe hapo hapa.
aha, kwenye kuimba kuna ule Mina wa utaniua yule. Mina yule ndio mimi ndio namuelewaga. Ili tu enjoy hii ego ya kwanza.
Ama piano.
Huko hapana. Yeah, kuna yule Mina ambaye anaimbaga solo, lakini pia kwenye kuigiza pia nimeangalia baadhi ya kama episode 2 3 noma yani, lakini mimi naona kote ana fit yani kwa namna ambavyo anaweza aka lia. Lakini kama kuimba zile nyimbo za vile zile za taratibu zile za kusindikiza zile nini fresh.
Zile.
Mpaka tunazitumia sasa zile.
We, of course tunajua mnazitumia kwenye mambo yenu nini.
Wewe utumii.
Mimi situmii, mwana anajua. Mtoto mzuri akiamka asubuhi tu anakutana nazo hii hapa.
Unaua.
Unaua. So, nataka uniambie kuhusiana na mwaka huu hapa 2024. So far plani zako ziko vipi kiujumla?
Plani zangu ni kutokukaa kimya kama nilivyokuwa nimekaa mwaka jana. Plani zangu ni kufanya kazi mwendelezo, ina maana yani kisha hii hivyo hivyo hivyo. Pia yani kupiga hatua zaidi. Kujitanua zaidi hivi. Unajua mtu akiwa amekaa kimya, huwezi simwambie tu yani huyu aishiwa sana. Unaambiwa ukimwona Kobe kananilia, unajua tuna sherehe.
Akinama unajua mtu.
Yeah.
Unajua mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nilikuwa nahisi kama mimi na amequit game na vitu kama hivyo.
Mimi pia ya.
Actually watu wengi si
Yaani kutokana tuna ndio maana nikasema hebu ngoja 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 tumuite Kiss Minah aje kwenye show pale. Tupige story yani tujue ni nini ambacho kinaendelea kwa sababu yani alikuwa na mwendelezo mzuri sana. So nilipokuwa naona kama kimya hivi sielewi nini nini nini. Ukienda viwanja unakutana na Kiss Minah. Huku mjini YouTube hatumuoni.
Aonekane.
What is going on? Nikaa najiuliza kuhusiana na ile swali.
viwanja nimejaa tele. Issue ni kwamba hivi ni mambo tu yalikuwa yameingiliana hivyo, kwa hiyo lakini kila kitu sasa hivi kimekaa sawa.
Yeah.
Japo nilikuwa napokea simu nyingi, message, DM, vipi. Hata nilipofuta picha hivyo kuna watu wengi waliniuliza vipi vipi tu nini. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sijaacha muziki, ningesema ningetangaza. Mimi sijasema sehemu yoyote nimeacha muziki wala nimeacha sanaa kiujumla, hapana. Ila tu ni ambao mipango ilikuwepo, tulirudi nyuma kidogo kujiweka sawa. Game na lenyewe unajua limechangamka sana.
Yeah.
Yeah.
Tulimuuliza Papa juzi, umezungumzia kuhusiana na game hapa. Tulimuuliza Papa kuhusiana na anaonaje hali ya muziki sasa hivi Dodoma. Majibu yake alisemaje mo?
Alisema kwamba alisema inategemeana kwamba na kwa wapi zaidi, si unajua.
Inategemea. Yeah.
Akasema kwa watu ambao tupo kwenye industry tunaona imechangamka, lakini watu ambao wako nje wanaona kama imepoa, lakini yeye anavyoona kwamba bado ipo vile.
So Kiss Minah wewe unaonaje?
Alafu sasa nikwambie kitu. Mimi katika kunyamaza kimya nilikuwa kama wasanii wa kike na wenyewe wamenyamaza nyamaza.
Kabisa.
Yaani ghafla tu kulikuwa yani yote sio mimi tu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo labda nikisharudi hivi tukishaanza tena kuchangamshana patachangamka.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe binafsi naona kama lilikuwa limelala kidogo, at least mwisho wa mwaka ndio akaja kuna watu wakaanza kuachia kazi, lakini sio promo zile kama ilivyokuwa mwanzo zile, ukasema hiki ukasema mara ukapigiwa simu hivi mara hivyo. Ilikuwa imepoa hiyo, lakini naamini huu mwaka kila mtu kajipanga.
Ukikutana na kina Baby Jeshi, mnazungumza nini? Kama ambavyo umesema kwamba kuna namna fulani ilikuwa mpoa. Mnakutana viwanja, mnazungumza nini sasa?
Sasa ushasema viwanja.
Mnapiga stories zingine? Mnapiga stories zingine ampigi kuhusiana na muziki.
Alafu sasa kitu ambacho huwezi amini, ngoja nikwambie.
Na nyinyi ni wasanii.
Bro, wasanii kwenye viwanja kila mtu kaja na mishe zake. Tumekutana pale. Hatuwezi kukaa, he, kwa mwenzangu vipi? Muziki wako unaenda hamna, kwa sababu kila mtu amekuta na vibe lake. Mimi nimekuja na vibe langu labda na wanangu, yeye nimekuta na vibe lake na wanake. Nije pale naanza kuongelea masuala ya muziki.
Wanatuchanganyia habari.
Mzingua.
Mkiwa mnachati basi.
Kuchati labda hivi kama mtu kachia kazi, kapost kazi, ndio naambia poa nini, una support, una share nini hivyo. Lakini hatunaga sana mazungumzo yale ya kukaa tuanze kuongelea hivi sio muziki sio nini. Sio mwongo.
Unatamani ni nini kifanyike labda sasa hivi hapa kwenye game?
Cha kufanya yani sasa hivi ni tushirikiane, tusapotiane, usio unafiki kama ule wa nyuma yani uliokuwepo yani hivyo. Yani sasa hivi tushikamane, tusapotiane, yani hivyo. Yani ukimwona mwenzako ana jambo lake unalishikilia ile kwamba ni huyu afike hapa. Sio wivu, sijui wivu niseme, yes, sijui niongee hivyo.
Ulikuwa unataka kusema hey,
Noma sana. Ngoma yake ambayo ni ya mwisho ambayo alitoa ile na kina Suleya. Ukiachana na ya Suleya ya maana ngoma mbili za mwisho kutoka za wasanii wa kike maana ilikuwa ni ya kwake huyu na ya Suleya ndo ambazo zilifunga mwaka tuseme, si ndio?
Yeah.
Mfano kama ya Mina ilikuwa ni ile lazima mwezi wa 11 wa 10 sijui, si ndio zile?
Ilikuwa 12 mwanzoni ya.
12. Kwa maana kama alivyosema kwamba yeye akikaa kimya maana na game kama linapoa. Kwa hiyo uko peke yako sasa hivi kwa watu wa kike ambao wanaimba imba. Kwa hiyo yani sisi tunakutegemea wewe hapa maitu. Mama.
aweze kuifeed game.
Makoko anasema muda.
Yeah, we gotta go. Tuseme.
Cha kumalizia mwanangu, Insta wapi watu watakuja kufuata nini na kufollow?
Okay. Cha kumalizia mi naomba tu watu wakae attention, wakae karibu na nini Instagram yangu, nani YouTube channel, TikTok, kote napatikana kama Kiss Minah TZ. Nime change kidogo kule mbele. Kiss Minah TZ pia digital platforms juu Boomplay wapi wapi huko kote nipo sasa hivi. Kwa hiyo watu tu waka stream, waka follow, subscribe pia. Yeah.
Kwa hiyo mtu akizama DM yako uongozi ndo na control. Akiingia kwenye DM uongozi management inaona DM zote. Moa ameslide pale.
Ukijichanganya utume mambo yako huko utajua mwenyewe.
Umeisha.
Wakija wanakuchora tu.
Kama ni LB. Wanakuchora tu.
Kama Neli eti.
Tuseme mwanangu.
Yeah man, kesho kuanzia saa 10 mpaka 12 kama kawaida karata mbili, kesho tutakuwa tuko na Jackie Mwarabu, lakini pia kesho kutwa tutakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kama una kitu chochote cha kutuambia Instagram kama Dodoma TV, lakini pia shout out kwa Mama Koku, shout out kwa Director Noah, shout out kwa Uncle Snow, lakini pia shout out kwa team nzima ambayo ilikuwa ipo ndani ya Dodoma TV. Keep it on 3 Star Times baby.
Mama Koku sasa hivi anajua. Alikuwa anasema muda na vitu kama hivyo, kumbe anawahi, anaanza kupika tu hapa. Yee, sasa unamwambia nini? Oya, we out.
Like demon, King Kong, unaniweza it me mpaka my bones. From the front top, the one and only, unanikosha sana. I'm gonna give you my time. Be the one, be the one, yeah. You the blow my mind. Morning sunshine, we are shine together. Unaua, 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 kinoma. Unaua, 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 kinoma. Ubora wa penzi kuaminiana, na kweli vitenzi kutendeana. Till the end when we grow old. Asa koko nadeka mtoto, napata joto. Put your body on me. My money, my pocket, my beauty, my body. From nothing to something, you make me.